Nasema hivi, nahitaji msaada kidogo na kutumia mtu hapo na gari utaiona, alafu mtaongea hapo, kuna maelekezo nimempa, alafu mmalizane kwanza, alafu ndio tuje. Anakuja hapo hapo.
Akizungumza na waandishi wa habari, afisa wa uhamiaji mkoa wa Arusha Kamanda Kagimbo Hosea amesema watu hao wamekamatwa kwenye nyumba ya kulala wageni wakiwa na passport zisizokuwa na muhuri katika eneo la Namanga mpakani mwa Tanzania na Kenya mara baada ya kupata taarifa ya uwepo wa watu hao.
Walipata taarifa za kuwepo kwa raia wa Ethiopia waliokuwa wamehifadhiwa mahali. Taratibu za kwanza kufuatilia zilianza na hatimaye kufanikiwa kufika eneo ambalo ilikuwa ni Mamboleo, nyumba ya kulala wageni. Pale baada ya kufanya uchunguzi tulifanikiwa kukamata raia 11 wa Ethiopia pamoja na msafirishaji raia wa Zambia mmoja, ambapo walikuwa wamehifadhiwa katika nyumba hiyo ya kulala wageni ambayo inaitwa Mamboleo. Kwa uchunguzi tuliofanya, inaonekana kwa taarifa tulizopata ni kwamba wale watu walipelekwa pale toka tarehe 18 na wakasajiliwa kama raia wa Tanzania. Ukiangalia kwenye kitabu hiki hapa cha wageni kinaonyesha jinsi walivyokuwa wanasajiliwa, wengine wamechanganya changanya raia wa Kenya na Tanzania.
Mlinzi wa nyumba ya kulala wageni ijulikanayo kama Mamboleo walipofikia raia hao, Sabas Tarimo, ambaye pia anashikiliwa na kuhojiwa, anaeleza jinsi walivyowapokea na kusema kuwa hawakutambua kuwa watu hao ni wahamiaji haramu.
Hawa wageni walikuja saa 11 asubuhi wakiwa wawili, huyu na mwenzake Rasta. Wakaniambia wanataka vyumba, nikawaambia nipeni hela, wakalipa hela, wakaondoka. Baadaye wakarudi na mtu mmoja mmoja.
Nairobi kuchukua mitumba na nikakutana na jamaa hao wa Ethiopia.
Kamanda Kagimbo anatoa wito kwa Watanzania kutojihusisha na biashara hiyo inayohatarisha usalama wa nchi.
Wawe makini kwa ajili ya kulinda usalama wa nchi na wahakikishe kwamba wasijihusishe na vitendo vya namna hii, vitendo vya hatari. Naona mtu anasafirisha watu, hujui anaingiza nini, mpaka amevuka mpaka, ameingiza, kuna magonjwa.
Mara baada ya kubaini mtandao wa usafirishaji haramu, jeshi la uhamiaji bado linaendelea na uchunguzi ili kuwakamata wale wote wanaojihusisha na tukio hilo.